Mchezo wa ngao ya jamii baina ya klabu ya Simba na Singida Big Stars ambao uliweza kutamatika kwa mikwaju ya penalti 4-2, ambapo klabu ya Simba ikaweza kuibuka na ushindi na kwenda kutinga fainali ya ngao ya jamii ambapo inakutana na klabu ya Yanga. Mchezo huo umeweza kumibua aliyekuwa msemaji wa zamani wa klabu ya Simba, sasa ni wa Yanga. Hapa namzungumzia Haji Manara. Ameweza kujinadi kweli kweli na kusema ya kwamba Simba iliweza kutoa bahasha. Twende sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kuona alichokisema Haji Manara, lakini pia bahasha husika ambayo Manara ameweza kuiposti. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Katika ukurasa wa Instagram wa kwake Haji Manara ameweza kuposti bahasha kubwa kweli kweli, na wengi tunafahamu kazi ya bahasha ni nini, kwa maana kwamba bahasha huwa inakaa fedha ama zinawekwa fedha humo. Na Manara baada ya kuweza kuiposti bahasha hiyo amesindikiza na caption ama caption ambayo inasomeka ya kwamba hiyo bahasha iliyotumika jana tutailipia Jumapili insha Allah, tuombe uhai na uzima tu, kwani mbali basi. Mwisho wa kunukuu maneno ya Haji Manara akisema ya kwamba bahasha hii iliweza kutumika katika mchezo wa Singida dhidi ya Simba na wataweza kuwalipia Singida kwa kila kitu ambacho kimetokea, kwa maana kwamba hapo Haji Manara anadai ya kwamba pengine mwamuzi ameweza kupewa bahasha ili Simba iweze kusonga mbele, na mwamuzi aliweza kulalamikiwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kulingana na mambo ambayo yameweza kutokea katika mchezo huo. Mtazamaji wa Best TV, je, ni kweli ambacho anakizungumza Haji Manara kwa mtazamo wake ni kweli bahasha iliweza kutembea au la? Niandikie hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.